Tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Tunasoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya 18 mstari wake wa 8 hadi 9. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Basi Sauli akaghadhibika sana, na maneno haya yakamchukiza, akasema, wamempa Daudi 10,000 na mimi wamenipa 1,000 tu. Kuna nini tena awezayo kupata isipokuwa ni ufalme? Sauli akamwonea Daudi wivu tangu siku ile. Amena. Hizi ni habari za Daudi alipomaliza kumuua Goliati. Sifa zikainuka juu yake, wanawake wakaanza kuimba sifa za Daudi, na Sauli aliposikia moyo wake ukajawa na wivu. Ninakuletea ujumbe ambao unasema Mungu akuepushe na watu wenye roho ya wivu, watu ambao wanakuandamia usiku kama vile mchana. Hawatamani kuona maendeleo yako, hawatamani kuona wewe ukisonga mbele, hawatamani kuona wewe ukiwazidi, wanataka wakuone unabaki maisha ya chini. Daudi alikuwa mchunga kondoo, lakini badala ya kumuua Goliati, sifa zikapanda, wanawake wakaimba, na walipoimba sifa zake, mfalme Sauli akaghadhibika, akamwonea wivu, na badala ya wivu akataka kumuua. Mungu akulinde na watu wenye roho ya wivu. Wapo watu ambao mlianza nao safari ya huduma, lakini leo Mungu aliyekuinua amekupatia jina, wanakuinukia ili kwamba wakuangamize kisirisiri. Mungu akulinde na watu wenye roho ya wivu. Wapo watu ambao mnafanya nao biashara, lakini wewe kwa neema biashara yako inasonga mbele. Wanatamani kuona umeharibikiwa, wamekuendea kwa waganga, wamekuendea kwa wachawi. Ninakuombea Mungu akulinde na watu wenye roho ya wivu katika jina la Yesu. Maana mtu mwenye roho ya wivu ni muuaji, na mimi ninakiri mema juu yako. Panda na kuendelea, tumika na kufanikiwa, fanya huduma na kusonga mbele. Mungu aliyekuita atakusaidia. Mungu aliyekuita ni mtetezi wako. Mungu aliyekuita atakushika mkono. Wale wanafanya njama usiku washindwe kwa jina la Yesu. Wale wanakuonea wivu washindwe kwa jina la Yesu. Eti wewe kwa nini unaendelea? Washindwe kwa jina la Yesu. Mungu akuvike nguvu, Mungu akufiche ndani ya mabawa yake ili uzidi kuendelea. Wewe ni mbarikiwa. La Yesu Kristo. Mungu mwaminifu, Mungu uliye juu ya yote, ninamleta mpendwa huu katika vitanga vya mikono yako, ambaye anasumbuliwa, ambaye anawindwa, ambaye anatafutwa, ambaye usiku na mchana wanamuundia chama ili aweze kurudi chini, ili aweze kubaki pale pale. Ninamleta kwenye vitanga vya mikono yako. Simama upigane na wanaopigana naye, simama utete na wanaoteta naye katika jina la Yesu. Kila njama inayofanyika kwa ajili yake ishindwe kwa jina la Yesu. Kila mipango ya wachawi kwa maisha yake ishindwe kwa jina la Yesu. Bwana umupiganie, Bwana umuchunge. Ninabariki biashara yake, ninabariki kazi za mikono yake, ninabariki huduma yake, ninabariki safari zake. Umulinde atokapo na ingiapo, watoto wake walindwe, mume wake alindwe, mke wa huyu baba alindwe kwa jina la Yesu. Wote nawacha mikononi mwako Bwana. Baraka ni haki yake, umutendee mema aweze kuimiliki na kuirithi kwa jina la Yesu.